Wastahili hili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana, wastahili hili wewe Bwana, wastahili hili wewe Bwana kupokea, pokea. Mwambie Bwana, zungumza na moyo wangu sasa, moyo wangu uko wazi. Mwambie Bwana, zungumza nami sasa. Mwambie Bwana, zungumza na moyo wangu, nena na moyo wangu sasa, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nena na moyo wangu. Mwambie Bwana, zungumza na moyo wangu. Bwana, nisaidie sasa, niko tayari, moyo wangu uko tayari kusikia neno kutoka kwako. Bwana, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa nguvu zako na uweza wako mahali hapa. Bwana, uko kwa ajili ya kutuhudumia, uko kwa ajili ya kututia nguvu, uko kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Asante kwa neema, asante kwa rehema. Umetawala, umeinuliwa Mtakatifu. Asante kwa neno lako ambalo Bwana linakuja. Tusaidie Mfalme, tuwezeshe Roho Mtakatifu, nena nasi na maisha yetu hayatabakia jinsi yalivyo. Asante Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana pia kwa mtumishi wako anayekuja kuleta neno lako. Nenda ukamtumie Bwana, nenda ukamguse. Wacha neno lako likawe la kubadilisha watu. Heshima ni zako na utukufu ni kwako, maana umetenda mema, wewe Mungu mwenye makuu na wa ajabu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Hebu mpatie Bwana Yesu makofi, patie Yesu makofi. Nasema mpe Yesu makofi. Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Nashukuru Mungu maana siku ya leo Bwana ametamani tena tukamsikie katika neno lake. Kila wakati Mungu ako na neno kwa ajili yetu na kwa ajili ya mioyo yetu. Takachokuomba tu ufungue tu moyo wako kuweza kupokea kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Sikia sauti yake inakuja kukutia nguvu na inakuja kukusaidia. Kwa hivyo pasipo kupoteza muda, nataka kuleta mnenaji wa siku ya leo ambaye Bwana amemwandaa na amempatia neno kwa ajili yetu. Tuweke makofi yetu napoalika mke wangu Margaret Samora anapokuja kuleta neno la. Patie Yesu makofi kwa ajili yake anapokuja. Endelea kupiga makofi, endelea tena na tena na tena na tena na tena. Amen, amen, amen. God bless you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kusalimia jirani yako. Mwambie mama amekusalimia. Alafu mwambie Yesu anakupenda. Alafu tuweke mikono yetu pamoja tupigie praise and worship makofi wanapoenda kuchukua nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sikusema mketi, lakini naona mnataka kuketi. Sasa hata hamjui kama nilikuwa nataka tusimame sote, ila naomba mketi. Na usiketi mapema alafu ukalala. Ukisinzia mimi nitakuita kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi na hata kwa sababu ya kutusaidia kukusanyika katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Silichukulii likiwa jambo la kawaida ya kwamba umejibeba kutoka nyumbani mwako ukaja kanisani. Ni kwa sababu una mbegu ya Mungu na kuna kitu cha Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua ni jukumu lako kama Mkristo, lakini nakupa pongezi. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi hii. Sichukulii ikiwa ya kawaida, na nyingine huwa nasema Mungu akiamua, akitaka usimame utasimama hata kama hukuwa umepanga. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme nashukuru pia kwa sababu katika kazi hii Mungu ameendelea kutukuza, anatukuza hatua baada ya hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na sitakudanganya, kusimama kwenye haya madhabahu ya Soul Harvest ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya kuwa una baba wa kiroho ambaye anakupatia injili kila Jumapili, na nilipokuwa naangalia tangu mwaka uanze zile jumbe ambazo tumehubiriwa, hata ukiambiwa uhubiri Jumapili unajiuliza nikaseme nini. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Roho wake ana neno kwa ajili yetu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine nimebishana sana na Mungu nikimwambia naomba unibadilishie ujumbe. Alinipa ujumbe siku moja usiku na hata sikukuwa nimeambiwa nitahubiri. Na ndiposa aliyekuwa amepangwa aliponiambia nikamwambia nitahubiri mimi, maana Mungu alinipa ujumbe na nikawa nimefurahia hiyo siku. Lakini baada ya kuendelea kuomba nikaanza kuingiwa na uoga, na nikitazama naona haifanani na sisi, lakini ni Roho wa Mungu amesema. Huenda ikawa kwako wewe si wa ujumbe wako, lakini labda ni wa mtu mmoja kwa hili kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo weka moyo wako wazi kwa Mungu, upokee kile kile ambacho Mungu ametamani tukasikie. Bila kuchukua muda mwingi, nitarudi nyuma kidogo niseme tulikuwa hapa siku ya Jumanne Bible study, na tukabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu aliyenena hiyo siku. Ole wako ambao hupati muda na hutengi muda wa kuja Bible study, maana huwa tunahudumiwa na Mungu. Alitufundisha kuhusu the church ama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tu kwa kujaribu kupeana kasamari kidogo, alisema kanisa ni, alisema what is a church? Akasema a church is people of God. Kanisa ni watu wa Mungu. Alafu akasema kuna local church na universal church. Kanisa la hapa nyumbani na kanisa la ulimwengu ama la kimataifa. So hapa mjini Taveta tuko na local churches nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unazijua, sitataja hata moja, lakini unajua ziko. Na pia tuna branches zetu za Soul Harvest hapa Taveta, si ndio? Na mtumishi wa Mungu Jumapili iliyopita akasema baraka zako haziko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe baraka zako ziko wapi. Na kama a church is a people of God, mimi nataka tuanze hapo. Kanisa ni wewe na kanisa ni mimi. Kanisa si hili jengo. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kuna purpose ama kuna kusudi la kanisa. Bado sijafika kwa ujumbe wangu wa Mungu ambao nataka kutoa leo. Akasema purpose ya kanisa ni nini? Na nimekuwa nikichokoza wale ambao tunakutana mara kwa mara na kuuliza purpose number 2 ya church. Unaona mtu ana sita sita kidogo, ni kama amesahau. Lakini akasema kusudi la kanisa mojawapo ni ushirika, ya pili ni maombi, ya tatu ni ibada na kumtumikia Mungu, ya nne ni kuabudu, na ya tano akasema discipleship ama ufuasi. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi akatuambia kwamba how to protect at the church. Akatuambia jinsi ya kulinda kanisa, na nitarudia, kanisa ni wewe na mimi. Kanisa liko hapa ndani, ambao hili letu ni local church, Abundant Life Center, Soul Harvest California, na kuna other churches zenye ziko Taveta. Akasema ensuring unity, tuhakikishe ya kwamba kanisa tuko na umoja. Akasema ya kwamba to promote healing. Bwana Yesu asifiwe. To promote healing and conflict resolution. Tuhakikishe ndani ya kanisa ndio tutakaopata uponyaji, na kama kuna masuala ya watu kupishana hapa na pale, kanisani tunapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kama wewe ni kanisa, ukija kanisani na majeraha, unafaa kupata uponyaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ambayo niliunderline alisema accepting one another, kukubali na kukumbatia na kumpokea mmoja na mwingine. Hauangalii huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mnono, huyu ni mwembamba.
Huyu ananuka jasho, huyu ananuka marashi, tunakubaliana na tunapokeana mmoja na mwingine ndio tuweze kukuzana. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine akasema supporting spiritual leaders. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kijana, spiritual leader wako ni Kioko. Amekuambia njoo tufyeke kanisa. Unamlenga na ushiki simu zake, anafyeka peke yake. Tunaambiwa kanisa ni supporting our spiritual leaders. Na nyingine akasema watching our tongue. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakumbusha tu na wenye hawakuwa siwakumbushi na wajulisha, hiyo ndio namna ya kulinda kanisa. Tukiambiwa be your brother's keeper, hata kama sitakupa pesa lakini ninakujulia hali. Ibada inapoisha tumeishi kusema usikimbie, hata tukuone. Leo nimetembea pale nyuma nimeona watu sijui jina, hata nitajulia jina kwa karatasi. Uzuri wameandika namba za simu. But tujuane, tukubaliane mmoja na mwingine. Na nilipokuwa naangalia haya mambo yote, nikawa naangalia ujumbe Mungu amenipatia. Nikawa naangalia jumbe ambazo mtumishi wa Mungu amefundisha. Ametufundisha kuhusu uchungu, ametufundisha kuhusu maombi, akatuambia 2026 the season of manifestation. Sasa nikawa najiuliza, Mungu anadhihirikaje katika kanisa lake kwa wakati huu? Si ujumbe nilisikia mahali, ila Roho wa Mungu tu alinipa topic na mimi nikaanza kusoma. Na nilipokuwa naangalia hivi nikawa naona kwamba Yesu aliandikia makanisa barua. Bwana Yesu asifiwe. Aliandika barua 7 katika kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utapata kuna barua Yesu aliandikia makanisa. Na nakumbuka kipindi fulani nilifundisha ya kwamba upendo wa kwanza umepoa. Hiyo ilikuwa ni barua moja ya kanisa la Ephesus. Bwana Yesu asifiwe. Akaandikia makanisa 7 ujumbe. Na haya makanisa aliyoandikia, kila kanisa lilikuwa na madhaifu yake na ilikuwa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wewe ni kanisa na mimi ni kanisa, nina madhaifu yangu, nina nguvu zangu. Na sisi sote tukiwa kama kanisa pia tuna nguvu zetu na madhaifu yetu. Na pia Yesu pale hakuwa anaongelea watu ambao hawajamwamini, alikuwa anaongelea watu ambao wanamwamini. Kama vile mimi na wewe hapa tunamwamini Yesu, tunamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anaongea na hili kanisa na haya makanisa, kuna majina aliwaita, kuna description aliwa describe. Kama vile leo hii mimi naweza kujiangalia kwa kioo nikajiona vile nilivyo na nikajipenda, lakini kumbe Mungu akinitazama haoni ile image yake Mungu anataka kuona ndani yangu. Unajua kuna huyu mtu wa nje na kuna yule mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uko hapa, wacha nijitoe mimi mfano. Labda vile wewe unavyoniona huko ndani sivyo nilivyo. Labda huko ndani mimi ni mtu tofauti sana mbele za Mungu. Labda mimi ni kiumbe kinachompendeza Mungu zaidi ya vile unavyonidhania. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda ikawa hunijui ama I'm not publicly known, sijulikani na watu, lakini kuna vile Mungu ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anapoangalia kanisa lake leo, anaona matendo mema sisi tunayowafanya kama kanisa. Mojawapo ndio hawa sisi tunapambana kurembesha kanisa la Mungu, tukahakikisha madhabahu yake yamekuwa marembo kabisa kuliko nyumba zetu, si ndio? Kuna matendo mema ambayo Yesu anaangalia, anaona, anarudi anaangalia hali zetu, uaminifu wetu. Nimekupatia shilingi 10, unakuwa mwaminifu na hii 10 kutoa shilingi 1 kama fungu la 10. Unakuwa mwaminifu ya kwamba kama vile chairman amesema, alimjaribu Mungu. Yeye anasema hajui kama aliomba sawa ama si sawa, lakini pia mimi nitasema nishaimwambia Mungu, wewe unaniambia nitoe hichi kiwango cha pesa, basi nijaribu hata mimi kwa kunipa pesa kama hizo. Na Mungu ni mwaminifu, alinipatia tu nafasi, nikaitwa semina yenye nilienda, zile pesa tulisainishwa, nikatoa ile niliandika na nikabaki na change. Na nikasema gai, yani kuna maombi mengine huwa naambia teenagers, mimi naomba Mungu na naogopanga kuomba maombi yenye ni mabaya kwa sababu Mungu huwa anajibu maombi yangu. Sijui kama yako huwa unaona yakijibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anapoangalia kanisa, anaona hata kiroho chako, uaminifu wako, kujitoa kwako.
Na kanisa linaweza kuwa na jina kubwa kama hili letu na mengine ambayo yana majina makubwa. Kanisa inaweza kuwa na jengo nzuri hata kuliko hili letu. Kanisa linaweza kuwa na watu wengi, ikawa na mahubiri mazuri kuliko haya yetu na kama haya yetu, na kukawa kuna unabii mwingi ambao unapita katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele za Mungu akitazama, anaona limepoteza moto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na huu moto wa kiroho huwezi kupima wewe na mimi, kama mimi siwezi nikapima, lakini Yesu anaweza kupima akaona ya kwamba hili kanisa limepoteza moto. Na leo Mungu ameniweka mzigo ndani ya moyo wangu akanizungumze kuhusu jambo ambalo linaweza kuzuia hii manifestation ya Mungu ama udhihirisho wa Mungu katika kanisa letu kutimia kwa wakati ambao Mungu alitamani. Na ninapotaka kukupa homework ambayo sijui kama huwa tunafanya hizi homework ambazo huwa tunapewa hapa tukasome, maana unaandika alafu sijui kama unasoma. Saa zingine mimi huwa nasoma, saa zingine napitiliwa. Sasa sijui wewe, lakini naomba uende ukasome kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation 3 kuanzia 1 mpaka 22. Kwangu mimi leo nataka tu kugusia mistari miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujasoma neno niwapatie, kwa sababu nimewaambia mtaenda kusoma, ya kwamba Yesu alipokuwa anaandikia makanisa barua, aliandika katika hii chapter 3, aliandika kwa makanisa matatu. Naomba tu usifungue Biblia kusoma saa hizi, maana mimi nimesimama hapa na sijasema tusome. Kuna kanisa moja iliitwa Sardis Church, ambayo ilikuwa na jina, lakini ilikuwa jina ambalo lilikuwa linaonekana kama kanisa iko hai, lakini walikuwa wamekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio description. Ni chapter itakupeleka kuanzia verse 1 mpaka verse 7 huko. Alafu kanisa la pili ni kanisa lililoitwa Philadelphia Church. Hili kanisa ni lizuri sana, lilikuwa na waumini waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Waliompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile sisi kanisa letu, sisi ni waumini tunaompendeza nani? Mungu. Hiyo utasoma kuanzia mstari wa 7 hadi 13. Alafu kulikuwa na kanisa moja lilikuwa linaitwa Laodicea, kuanzia mstari wa 14 hadi 22. Hili kanisa lilipewa jina ambalo nilitamani kujua hili jina limetoka wapi. Liliitwa Lukewarm Church ama kanisa vuguvugu. Na nilipokuwa natafiti kufikiria huu mji wa Laodicea katika ile map ya Asia, utakuta walikuwa ni watu matajiri sana. Utaenda kutafiti, utaenda kusoma, lakini kwa leo niruhusu nikupe summary. Walikuwa ni watu matajiri sana. Walikuwa na kondoo zilizokuwa zinatoa manyoya iliyokuwa inatengeneza sweta ama makoti yenye bei sana. Na hawa watu pia walikuwa wako na changamoto ya maji masafi. Sasa yale maji yalikuwa yanatoka katika maeneo mbalimbali, yakiyafikia yalikuwa yako maji vuguvugu, hayakuwa maji ambayo wewe unaweza tamani kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Na labda ndio maana pia kukawa kuna uvuguvugu fulani. Mimi nilijijazia hiyo, haijaandikwa kwenye Biblia. Na kwa makanisa haya yote Yesu aliandikia barua, inaonekana katika Biblia ya kwamba alikuwa amekasirika na akakemea kwa ukali sana hili kanisa la Laodicea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hilo sio kwa sababu lilikuwa maskini, mbali kwa sababu lilikuwa na uvuguvugu wa kiroho. Ukisoma hapo maandiko utaona ya kwamba wao ni matajiri, wao wanajielewa, wako na kila kitu. Lakini Yesu alipowatazama hakuona hivyo. Aliona ndani ya mioyo yao ya kwamba wana ulegevu fulani na hawajamkumbatia Mungu kama Mungu. Sasa nilipokuwa nasoma hilo, ningetaka tu tusome Ufunuo wa Yohana. Usiseme nilikupa hadithi ya Biblia na hukuiona kwa Biblia. Fungua kitabu cha Revelation ama Ufunuo wa Yohana 3, tusome 15 mpaka 16. Tuko hapo sote? Wangapi tuko na Biblia?
Unajua mimi ni mwalimu. Sasa wewe ukisinzia mimi nakuangalia na kushangaa na nitakusimamisha tu. Aya, tusome sote. Anasema Yesu alisema, hapa ni Yesu aliandika mwenyewe na akazungumza nao kabisa. Hakutumana ujumbe ukaandikwa, aliandika na yeye ndo anajiita Amina. Kuanzia 15 na 16 ni vifungo viwili. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa amekasirika. Akasema atawatapika watoke katika kinywa changu. Uvuguvugu hataki. Nikawa najaribu kuangalia uvuguvugu wa kiroho ni nini. Kama jirani yako amelala, muulize uvuguvugu wa kiroho ni nini. Na naweza ruhusu ndio watu waache kusinzia. Wajua mimi ni mwalimu. Nataka mtu ambaye anaweza kunidescribia kidogo tu uvuguvugu wa kiroho ni nini. Yesu anaposema uvuguvugu wa kiroho. Sijui kama wewe ushaikunywa. Unajua wazungu walipotengeneza kofi, kahawa, ilitengenezwa inywewe ikiwa moto. Hakunanga kofi baridi, juice ni baridi lakini kofi si baridi. Hivi nikuulize, nikikununulia juice alafu ni microwave nikuletee ikiwa warm, itakupendeza? Ai, mbona mnajifanya hatuko dunia moja? Hebu nione ni wangapi watataka juice vuguvugu imepashwa moto kidogo. Ni wangapi wanaweza furahishwa kunywa chai kama msimu wa baridi, wakati umetoka kufast hapa unakimbia nyumbani unataka chai, alafu utoe chai yako kwa thermos uweke usikie iko warm, haina joto ile ya kutosha, itakufurahisha? Sasa hivyo kama vile unaweza weka kitu ambacho hakijakufurahisha kwa mdomo wako ukiteme, nikuulize, ukitema unaweza kurudisha tena ukunywe? Sasa Yesu alisema hapa tena, alisema na ukali ya kwamba atakutoa, atakutapika, atatapika, si wewe, atatapika hao vuguvugu kutoka kwa kinywa chake. Na nikawa najaribu kujiuliza, Yesu akisema atakutapika inamaanisha je? Unajua hata heri niachwe na mwanadamu, maana Mungu hajaniacha, si ndio? Heri nikose vyote duniani lakini nimpate nani? Nimpate Yesu. Sasa nikawa nauliza uvuguvugu wa kiroho ni nini? Kuna mtu ameuliza jirani yake? We uliza jirani ndio aache kulala. Kuna jirani ya mtu hapo analala na hataki kuongea. Ongea na jirani yako uache kulala. Ehe. Uvuguvugu, wewe ukiulizwa uvuguvugu ni upi, mwamshe akuzungumzie. Kuna mtu amepata jibu? Uvuguvugu wa kiroho ni dalili moja ni kama gani? Udhaifu wa kuomba. Asante. Mojawapo hiyo ni udhaifu wa kuomba. Sasa nilipokuwa naangalia nikaona uvuguvugu wa kiroho ni hali ya mtu ama kanisa kutomtumikia Mungu kwa moyo na kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Piga smile, kasirika, lakini ndio hivyo. Ni hali ya mtu. Hapa tumesema kanisa ni mimi. Kanisa ni hisi sote tukiwa hapa. So ni hali ya mtu ama kanisa kutomtumikia Mungu kwa moyo ama kwa bidii. Ni muumini anapokosa ile shauku ya Mungu. Huna shauku, hakuna kinachokusukuma, hauna ule upendo wa Mungu. Na haimaanishi kwamba haumpendi Mungu. Umeokoka, unampenda Mungu na unakiri Kristo ni Bwana. Na pia wakati moyo unakuwa baridi, maana Yesu hapa amesema heri uchague kuwa baridi ama kuwa moto. Kuwa moto ni ile namna ya kwamba unachangamkia kazi za Mungu, unatumika kwa wakati wa sawa na kwa muda wa sawa, na unajitoa kikamilifu, hautegeshei. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika mambo ya Mungu, nifananishe na mfano wa mambo ya siasa. Yaani huwa nashtuka wakati tunasikia kelele tukiwa kazini.
Ukiuliza kuna nini, unasikia ni UDA wako pale kwa DC. Haki ukiona vile wamama wamefunga vibanda, wababa wameacha shughuli zao, mabodaboda wote wamesimamisha kazi, hata ukiita mtu akubebe, maana kuna 300 300 atapewa baada ya hapo. Hiyo ni passion ya kufuata hizo vitu. Sasa hiyo ni joto, that is hot. Hata hapa kwa Mungu kunafaa kuwe na hilo joto lenye linakusukuma kutumika na kukuja kufanya kazi za Mungu. Nyingine ni kwamba unapokuwa vuguvugu, huyo mtu anakuwa ako comfortable, ameridhika na mahali alipo, hasongi mbele, harudi nyuma, alibaki na Bwana Yesu asifiwe, Kristo ni Bwana, nimeokoka, amenisaidia. Zaidi ya hapo hakuna lingine linaendelea katika maisha yake. Maombi haombi, kazi za Mungu hata ukimuuliza hili kanisa linaoshwa saa ngapi, na kwa sababu matangazo yako atakumbuka. Lakini ukimuuliza lingine zaidi ya hapo hajui, kwa sababu yeye ako comfortable, lakini anaishi maisha yake tu vile anavyotaka. Na definition nyingine ni pretending to follow Jesus. Unakaa unamfuata Yesu, unaigiza. Unajua kupretend ni kujifanya. Like mimi nikukumbatie na kupenda, lakini wapi? Ndani ya moyo nasema suniachilie tu na mimi hata nakusalimia kwa sababu wewe tuko na wewe hapa. Pretending to follow Jesus. Unakaa unamfuata Yesu lakini hujamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hujamaanisha ni kwa sababu haujatoa devotion ama hujatoa moyo wako kikamilifu kwa Mungu. Na uvuguvugu wa kiroho unaonekana wakati huyo mtu hakosi kuja kanisani, na hilo kanisa halikosi kuwa na ibada. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri na uko vuguvugu. Kuhubiri utahubiri. By then nilikuja kuelewa talanta ya mtu ni talanta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama nina talanta ya uimbaji, hata nitoke kuiba saa hii, nikishika hii mic mwenzangu, nitaimba. Tofauti ni kwamba wewe ambaye unanipokea, kama roho yako iko sawa, Mungu atakuhudumia. Lakini mimi hapa ni service lip, ni ibada ya mdomo peke yake natoa, na ile karama ambayo Mungu amenijalia. The same case na mhubiri. Utapata mhubiri anasimama, lakini una historia yake huko nyuma, ama hata jana ama juzi amekuwa amezini, ako na mke wa mtu, ako na vitu vyake, mara alienda kwa mganga, lakini akisimama akiwaombea, pokea, hamtakosa kupokea. Kwa sababu gani? Ni Mungu anayefanya kazi, lakini yule ni talanta ako naye, na kwa sababu wewe umealign moyo wako safi na Mungu, baraka utapokea. Sasa uvuguvugu hauzuii ya kwamba nguvu za Mungu hazitembei kwa wale ambao wako miongoni mwa hilo kanisa. Lakini Yesu amesemaje? Atakutapika, atatapika watu kama hao. Hawana moto ndani yao, ni wale Wakristo wa mazoea. Nilisema siku moja, kuna watu ambao ataangalia nikikosa kwenda kanisa Jumapili, haya masaa ya morning hours na chama ni saa 8, nitaenda wapi? Jirani ataanza kuniuliza mbona uendi kanisa? Na unajua sisi tunaogopa jirani kuliko Mungu. Unaona mimi jirani ataniuliza, ama huyo mume wangu hajaokoka, leo nikose kwenda kanisa, atashangaa. Na pia wengine tu kuna ile nguo inavaliwa kwa Jumapili, sasa ukikosa kuja kanisa itavaliwa siku gani? Wewe cheka tu, lakini huwa ni kweli mambo yako kama hivyo. Sasa Mkristo vuguvugu, tumeambiwa dalili moja pale. Dalili za Mkristo ama kanisa lililo vuguvugu. Wakati ninaongea haya, Mungu akaninenea akaniambia kitu anachohitaji katika sisi watu wake, kama wewe kama kanisa. Mungu ana haja na moyo wako. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu ana haja na moyo wako. Na kwa sababu gani Mungu alikemea hili kanisa? Ni kwa sababu bado ana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie ukweli, mtu ambaye hakukemei unapokosea hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kuna kabila fulani huamini bibi asipochapwa na bwana hapendwi. Kwa sababu gani? Anaamini hiyo yani to be punished is love. Sasa hata wewe ambaye huchapi mtoto wako, haki ya nani humpendi? Na ole wako haumpendi. Yesu alikemea hili kanisa na leo hii anatukemea pia sisi kwa sababu anatupenda na anataka tumrudie. Nataka nisomewe Mathayo 15:8. Fungua Biblia yako Mathayo 15:8.
Kama msomaji wangu hajafika, mimi nitasoma. Ama hana mic.
Mathayo 15 mstari wa 8, Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ambao ni vuguvugu wanamheshimu Mungu kwa midomo yao tu. Atasema mimi nampenda Mungu, lakini ishara za upendo wake kwa Mungu hauzioni. Mimi ninamheshimu Mungu, lakini ukiangalia matendo hayako. Yesu anasema yeye hataki midomo yetu peke yake, anataka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unasema moyo wangu wazi mbele za Mungu, ni kumaanisha ukitoa moyo wako kikamilifu, kuna vitu ambavyo hutasukumwa kufanya. Kuna vitu ambavyo hutaambiwa amka uombe. Tuangalie dalili za kanisa lililo vuguvugu. Na nimesema kanisa ni wewe, kwa hivyo usiangalie washirika. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, na kanisa ni mimi na mimi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Dalili la kanisa lililo vuguvugu, utaangalia uone maisha yako uko wapi katika hizi dalili, ama ni mojawapo. Wajua hata ugonjwa una dalili kadha wa kadha. Kuna vitu ukikuja automatic uelezee daktari, ninaumwa na kichwa, ninatapika, napandisha joto. Kitu cha kwanza atafikiria tupime malaria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ugonjwa wa vuguvugu una dalili zake. Dalili mojawapo ni kupungua kwa maombi. Kupungua kwa maombi. Watu wanaona maombi kama mzigo. Zamani ulikuwa unaomba bila kuset alarm. Nilikuja kuelewa kuna mtu ana setting alarm ya 5 minutes, anaomba dakika 5 achomoke aende. Kuna mwingine ana set alarm ya 1 hour, ni sawa. Lakini kitambo ulikuwa unajileta ibada zetu za maombi zikipangwa, hata unaweza kuja saa 10, hata ungekuja saa 9. Wakati huo nakumbuka tulikuwa tunaweka funguo mahali pale nyuma, utakuja uchukue funguo, ufungue kanisa, uingie uombe. Mimi sijasema hauombi, na mimi naomba na wewe unaomba, hata kama tunaombea kazini, lakini tunaomba. Ila maombi yanapopungua, hiyo ni dalili mojawapo wa kwamba uvuguvugu unaingia. Na wakati huo ungeomba kwa muda mrefu pasipo kuchoka. Leo hii yani kuomba unajisukuma. Ukisema naamka kuomba, unakuta hiyo siku uliamka saa 1 na unatakana kazi, huo umefika saa 2, kwa hivyo huna. Ni baba anasema ni asante kwa sababu ya hili na hili, ukichomoka ukienda kazini. Na neno la Mungu katika Yakobo 5:16. Yakobo 5:16 inasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Sasa niulize, unajua kuomba kwa bidii ni kuomba vipi? Ni kuhakikisha ya kwamba unatenga muda wako mzuri na Mungu, yani huchoki. Na neno la Mungu linasema, mimi nitawanukulia kwa sababu najaribu kuokoa muda, kwa sababu naona wengine walishalala, sijui kama wanalalanga saa 7 kasoro. Kitabu cha Luka 18:1, andika tu, ndio Jumapili ijayo ningepewa ruhusa nifanye recap, nijue kama hili neno ulienda ukasoma, lakini tukikutana na wewe katikati ya wiki nitakuuliza. Luka 18:1 inasema, inawapasa kuomba siku zote pasipo kuzimia ama kuchoka. Uliza jirani yako, wewe huwa unaomba siku zote? Sasa mimi nimekwambia ulize jirani yako alafu umeniangalia. Uliza jirani yako kama huwa anaomba siku zote. Na nikisema siku zote, kuna siku ya majozi, kuna siku ya huzuni, kuna siku ya mapito na kuna siku ya ugonjwa. Yaani kuna siku ambazo hata nikiambiwa, kuna siku niliwaambia, kuna vaso inasema shukuru Mungu kwa kila jambo. Na mimi kwa mara ya kwanza niliuliza Mungu, nataka nikushukuru mpendo wangu amekufa. Yaani hapa unashindwa kushukuru, lakini neno la Mungu halisemi ya kwamba ukifiliwa usishukuru, ukipoteza pesa usiombe, biashara yako ikienda kuenda vizuri usiombe, ukigonjeka usiombe. Kuna mahali imesema usiombe. Tumeambiwa tuombe Yaani tumuite Mungu ama inatupasa kuomba siku zote bila kuchoka wala kuzimia. Sasa ukiwa Mkristo akiwa vuguvugu, unakuta anaomba ile tunaitanga occasional prayers. Ninaenda kwa Mungu wakati nina haja, kuna kitu nahitaji, nimebanwa na maisha, nimebanwa na mambo mengi, najipeleka kwa Mungu. Ile siku starehe, Mungu ametenda, amebariki, amenifanyia njia. Nilikuwa nataka kamkopo ka 500,000 ama kamkopo ka 1,000,000, kashaingia kwa akaunti yangu. Niko busy kufanya ile kazi nilitakia ile pesa, lakini siombi sasa. Nimemaliza kuomba, maana mimi niliomba hitaji na limetimia, na sasa siombi tena. Lakini tumeambiwa tuchoke bila kukoma na bila kuzimia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoomba pia, nikawa naangalia kanisa la kwanza katika Matendo ya Mitume, utaenda kusoma Matendo ya Mitume 2:42. Katika hicho kitabu ilikuwa inaelezewa kwamba wakawa wanahudumu na katika fundisho la mitume, hawakuchoka kuja mafundisho, na zaidi ya mafundisho pia walikuwa wanaomba, wanasali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuheshimu maombi. Kama unataka usitemwe kutoka kinywani mwa Mungu, mpatie muda Mungu muda mzuri katika maombi, na hata hivyo katika ushirika. Na pia tunajua mmoja, tukija hapa tukiwa nikija peke yangu nikiomba naweza fukuza 1000, si ndio? Lakini tukija tukishikana mimi na Mrs. Lengaine tunafukuza 10,000. Hata hiyo mahesabu haimath. Kama mimi nafukuza moja, kumaanisha tukija na yeye tunafukuza mbili, si ndio? Lakini Mungu ameifanyaje? Ameimultiply by many, ya kwamba tukija tukiwa sote. Na kitu kikawa kikaniambia, kuna wakati ungekuja maombi usikie kona zote kila mtu anamlilia Mungu, hata wewe shauku ya kumtamani huyu Mungu inazidi. Lakini ukijitenga ya kwamba muda wangu hauniruhusu kufika kanisani. Nakumbuka wakati mwingine, ni kweli tunakubali shughuli zetu zinatubana, na nakubali ya kwamba hata kazi unayofanya inaweza kukuzuia. Lakini kitu moja najua haikuzuii kila siku, ni wewe umejiandikia kutopatikana kila siku. Maana kuna siku ambayo utakataa kuja maombi, lakini hata mteja hutamuona. Ama useme mimi nafunga kibanda changu niombe dakika 20, na hata ukifungua hizo dakika zingine 40 hakuna mtu atakutembelea. Ila wakati tumesema let's gather for the church prayers. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja pamoja tunaleta roho zetu, tukileta pamoja pia tuna zile hoja tunapewa hapa mbele. Maana kule uliko wewe unaombea hoja zako, lakini ukija kanisani utaelewa ya kwamba fulani na fulani wamelazwa wodini, tumeambiwa tuwakumbuke mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na inatusaidia kukaa na huo ushirika pamoja. Dalili ya pili ya kukua na mtu vuguvugu ama kanisa vuguvugu ni kupoteza upendo wa kwanza. Kupoteza upendo wa kwanza. Unakuta watu wamekuwa busy katika shughuli zao za kila siku, na wengine ni kazi, wengine ni maisha tu yanakupiga hata hujielewi. Unakuta hata huna muda na Mungu, wewe unatafuta na kile unatafuta kinakimbia. Wakati mwingine huwa inabidi unarudi tu kwa magoti umwambie Mungu. Mungu amesema kwa neno lake, yeye ndio huwa anatupatia hekima ya kutengeneza pesa. Wakati mwingine si hizo mbio nyingi. Nikawa siku moja natania mtu, nikamwambia ingekuwa masaa yale tunaamka na vile tunatafuta hizi pesa, kadri ya bidii yako ndivyo ulivyo tajiri. Aisee, pale nje tungekuwa tumesimamisha magari mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe angalia na kufuata njia zote hizi, ni yapi ambayo umejikuta? Sijasema ulale nyumbani na sijasema ufunge biashara ukuje ushinde kanisani, lakini jitie bidii ndani ya moyo wako, hata wakati umeketi peke yako kazini. Shika Biblia yako. Na mimi nasema shika Biblia, sijakwambia uchukue Biblia yako ya simu. Chukua, hakuwa na hard copy pale kazini, soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu alituambia ya kwamba anasema katika Ufunuo wa Yohana 2:4-5, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Tena anatuambia tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi upendo wa kwanza tuliuhubiri, tukasemaje? Wakati umependa kitu ama mtu kwa mara ya kwanza, wakati ulipookoka, vile ulikuwa unatamani kujua Wakristo wanaishi vipi, ulitamani kwenda shirika, ulitamani Kuja Biblia, kufundishwa masomo ya Biblia. Ule upendo wa kwanza tumeupoteza. Tumeupoteza na nini? Na shughuli ambazo tunafanya kila siku. Hebu uliza jirani yako, ama kwanza jiulize hili, maana hili si la jirani. Bado mimi nina hamu ya Mungu? Hilo ni swali unafaa kujiuliza. Bado una hamu ya Mungu? Unajua hamu ni ile umekaa hapa umemiss mama yako ama umemiss mtu wenu, unachukua simu. Hello, aki nimekumiss, unaendeleaje? Do you call God? Si wakati wa shida, wakati unaweza tu muita Mungu, mwambie Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Alafu namba na nikuulize ya kwamba moyoni mwako kuna maombi yanaendelea, ama ya wewe ni maombi wakati shida zikikusukuma kwa ukuta ndio tutakuona kanisani ama utapatikana. Na katika private life yako wewe unasoma Biblia? Hebu uliza jirani yako, mara ya mwisho ulisoma Biblia mbali na saa hizi ni lini? Wengine wananiangalia vizuri, wengine ananichungulia, na jirani yako anakuuliza, si umjibu huyo jirani. Mara ya mwisho ulijisomea Biblia, Bible study yako personal ni lini? Ama wewe umebaki na vile vitu ulikuwa unanukuliwa ukiwa Sunday school ndo zimebaki memory verse. Muulize, hii wiki kuna kifungu cha Biblia umenukuu, unaweza kuniambia kinasema nini? Wacha zile za Sunday school. Sasa amuongeleshani na unaona jirani yako analala, si ukue tu your neighbor's keeper. Kuna verse ya Bible uko nayo? Kuna mtu nitatafutia jirani. Kuna verse ya Bible uko nayo ambao umeinukuu hii wiki? Sasa hilo neno ambalo unafaa kuliweka ndio moto, kuchochea ule moto, ni moto wa Roho wa Mungu ama spiritual fire, ni ile unachochea kuni. Kuni ni vipi? Ni maombi, ni neno la Mungu. Nikuulize hili nalo, uliza jirani, ni lini mara ya mwisho uliombea mtu akampokea Yesu? Mi usiniangalie, uliza jirani. Mara ya mwisho ulimhubiria mtu akampokea Yesu ni lini? Hebu niinulie mkono kama amekwambia kuna mtu amehubiria akampokea Yesu. Maana leo nimeona hata wageni hatuna, kumaanisha hata hii wiki hatujahubiri Injili. Na hizo ndo vitu ambavyo tunafaa kuamka kama kanisa. Ya tatu, dalili ya tatu ya kanisa vuguvugu, dunia kuingia kanisani. Ama niseme udunia kuingia kanisani. Mgeukie jirani yako. Yaani leo mimi na jirani yako, kama ulikuwa humpendi, leo naomba umpende. Geukia jirani yako. Leo utamuona mara mingi mpaka utaona kama kope zimesimama ama zimelala. Geukia jirani yako. Mama Catherine, naomba ukuje kwa Mama Peter ukuwe jirani yake. Ama ukuje kwa Mama Peter ukuwe kwa Mama Kimotho ukuwe jirani yake. Maana namwambia ageukie jirani, haoni jirani. Dunia kuingia kanisani. Kanisa limeanza kufanana na dunia. Nikisema kanisa limeanza kufanana na dunia namaanisha nini? Mitindo tunayoiona kwa ulimwengu huko nje tunaileta polepole ama kwa kasi kanisani, kuanzia mitindo ya mavazi, mitindo ya utaratibu wa maisha. Yaani utakuta wewe unataka tuanze merry-go-round kanisani. Mimi sijasema merry-go-round ni mbaya, lakini vile wa dunia wanavyoendesha vitu ndivyo wewe unataka tukuje tufanye kanisani. Wewe umeangalia vitu vya dunia ukaona mwimbaji mzungu anaimba akiwa amevaa mavazi yake yale amevaa, na wewe ndio wewe umekuja kutuigizia. Unataka tuvae vile vile wa dunia wanavaa na bado tuhubiri tuseme Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali Biblia ili describe jinsi tutakavyovaa. Mimi sipingi mavazi ya mtu, ila kuna mitindo mingi ambayo pia sisi wazazi tumeharibu watoto. Kwa sababu kuna post nilituma kwa kundi la wamama. Ukivalisha mtoto nguo, useme unavalisha katoto kako kakike, ka short, si short, kaptula imefika hapa bila tight ndani, mapaja yote nje, na katop kengine kanaitwa crop top, kitovu kiko nje. Alafu unataka mtoto akuwe sexy baby. Ni mhubiri mmoja akauliza, who is this baby sexy? Anavutia nani? Alafu kesho tunasema watoto wanabakwa, watoto wanauawa kwa sababu tumeruhusu dunia ukaingia wapi? Kanisani. Naomba Mungu akufungue macho na akusaidie moyo wako Ya kwamba vitu vingine ufanye kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mitindo mingine iko duniani haifai kuingia kanisani, na hivyo ndivyo imefanyika mpaka watu wameona ya kwamba huyu ukiwa kule nje kwa dunia hauna hofu ya Mungu kwa lolote, utafanya biashara yoyote ile mradi inakupa pesa, hata kama ni ya kuuza figo za watu, wewe bora ni pesa. Utakuta huo udunia umeingia hadi watu wenye wanamuita Mungu ya kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yangu, na mimi nimejiita Mkristo, lakini Yesu anaponitazama na utajiri wangu, kumbe anaangalia, naona huu utajiri ni umaskini, maana ndani ya roho yako vile vitu unafanya havijampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaonywa katika Warumi 12:2, na hili kama ni teenage class tumeirudia sana. Warumi 12:2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hilo jambo ambalo tunaliona huko nje linatupendezea. Jukumu langu mimi kama Mkristo ni kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwangu mimi. Kama inampendeza Mungu nifanye hiyo biashara. Mimi sijajua ni wangapi hapa tunamuita Mungu wakati tunakuwa introduced. Nikawa nashuhudia ndugu mmoja nikamwambia 2016 kuna biashara nilitaka kufanya, na nikawa nimesikia moyoni mwangu nataka kufanya, lakini nikakaa nikajihoji, nikajihoji, kisha nikauliza rafiki tu, akanikemea kwa hiyo biashara na Ukristo wangu na nafasi yangu mimi kwa mahali penye nafanya kazi na pia kwa mahali ambapo nimeshikilia katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikuulize, wakati tunasema udunia umeingia, hiyo ndio inaleta na inazidisha uvuguvugu. Udunia hufanya udhaifu moto wa kiroho. Wakati tumeingiliana na mambo ya kidunia sana, tunashindana katika kutafuta mali na kutafuta vitu vingi vya hapa duniani. Na neno la Mungu katika Mathayo 6:33 imetuambiaje? Nani ataniambia? Mathayo 6:33. Yes ma'am. Amen. Naipenda sana. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unautafutaje huu ufalme wa Mungu kwanza? Ni katika hiyo kazi ambayo pia unaifanya, tafuta ufalme wa Mungu. Taka kujua kusudi la Mungu. Taka kujua Mungu, hii pia ni mapenzi yako niwe katika hii line. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, dalili ya uvuguvugu ni kupuuza kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupuuza kazi za Mungu. Hata Bwana Yesu asifiwe, siitikiwi, alafu kuna mtu analala, mimi ananikwaza na usingizi, sijui nimwagie maji. Kupuuza kazi za Mungu. Watu wengi hawataki kufanya kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujitolea kufanya kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa mojawapo ni ipi? Kuhudhuria mafundisho. Kama vile Jumapili mchungaji akasema kuna watu wamejiandikia ratiba yao tofauti. Wanakuja kanisani siku ya departmental peke yake. Atakuja ile Jumapili ya kwanza ya mwezi na ndio hivyo haji tena. Ama atakuja wakati anajua ana jambo ambalo atahitaji washirika wamshike mkono. Ama mwingine atakuja wakati anajua amesukumwa kwa ukuta na mambo ndo atapatikana. Mahudhurio ya ibada za kanisa, kwa sababu katika Waibrania 10, inakuanga Waibrania 10:25 inatuhimiza ya kwamba tusichoke kukusanyika ama kukuja katika ushirika. Sasa mimi nikuulize, kanisa la Mungu, mimi na wewe, do you create time? Huwa una purpose? Maana huwa anasema kama vile unaambia mtoto panga timetable yako ya revision. Wewe ukiamka siku yako huwa unaipanga ama huwa unangoja ikupange? Kwa sababu siku ikikupanga utakuta huna muda, si ndio? Lakini ukipanga siku yako utakuta muda uko nao. Unakuta ya kwamba kanisa liliachiwa watu wachache sana kwa usafishaji. Wewe unakuja utacomment tu, tiles zetu zimegimbaa, siku hizi haziko white. Hawa watu wanaosha hawaoshi vizuri.
Lakini wewe uliacha kuja kuosha na hutuletei formula yako nzuri ya kuosha tung'arishe venye hatujang'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, we bado unakuja kuosha kanisa? Alafu lingine, huduma zimeachiwa watu wachache. Tunahitaji ushers, hawatoshi. Nimeimba hapa walimu wa Sunday school, wewe kabisa unaweza fundisha watoto, lakini umeamua tu nitangojea watangaze tena. Basi kwa leo mara ingine na kutangazia, tunahitaji walimu wa Sunday school. Praise and worship team inataka vijana. Vijana eh? Hai, vijana hawako? Vijana, wewe uliimba Christian Union, uko hapa, ukaachia shule. Uko hapa hutaki kujoin praise kwa sababu hutaki kutumia muda wako mrefu kuja kanisani. Kuna ushering, kuna hospitality, kuna huduma nyingi sana. Hata zingine fanya na usijulikane. Jana nilikuwa mahali na nikaona kuna mtu anafanya kazi ya Mungu na hata hamjui na hamtawahi jua. Kuna kazi inaendelea mtu anafanya bila kuonekana. Ulikuwa unakuja kufagia kanisa saa 10, unakuja kumwagia miti maji, uliachia wapi? Uvuguvugu uliingia mahali. Alafu unakuta hata media, nashukuru Mungu watoto wetu wanajitolea. Ukiangalia leo wanapishana watoto kwa watoto kwa sababu tunazidi kuwaambia wajitoe kwa kazi za Mungu. Kazi ya Mungu haina retirement, haina uzee. Bwana Yesu asifiwe. Na usiseme nitamtumikia Mungu nikifika miaka 80. Nani alikuambia utafika? Hujui usiku wako ni lini. Wewe mtumikie Mungu kadri amekupa pumzi na uhai. Si ni sawa? Tujitoe kwa kazi za Mungu. Watu wamepatia kazi zao vipaumbele. Kama ni lako jambo, kuna watu hapa chama hawezi kosa hata kama kinaendwa Eldoret. Tukisema nauli ya kwenda Eldoret, nakwambia nitapata, bora ni chama inatupeleka Eldoret. Lakini niseme tunaenda Leaders Conference Mombasa, sipati watu. Kwa sababu gani? Haina ile utamu, wewe hujapatia kipaumbele hii kazi ya Mungu. Namba 5 ya dalili ya uvuguvugu, sadaka na kujitoa kunapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka na kujitoa kunapungua. Ukiambiwa sacrificial giving, hautaki kujitoa. Mkristo aliye vuguvugu hataki kujitoa. Amejiandikia atampatia Mungu change. Nilitumana mkate 70 kabaki 30. Hiyo ndio sadaka. Watoto ni 5, mpite dukani mchange kobole kobole, wapeleke sadaka. Wewe mwenyewe hapa ukija unashika simu, uko busy unatuma sadaka. Unashika simu, una browse, unasoma status 2, unafunga, wakati wa sadaka unaisha. Unakuta huyo ni Mkristo. Wewe ukijichunguza maisha yako, unakuta sadaka ni hiari. Hakuna mahali uliandikiwa sadaka, si ndio? Matoleo ya hiari, matoleo ya kujitoa, wakati unajua kwamba katika hizi sadaka zinasaidia kuendeleza kazi ya Mungu. Kuna mtu aliambiwa anunue mafuta ya generator. Kuna mtu aliambiwa alipe bili ya stima. Hizi kazi zinazoendelezwa na hizi pesa, unakuta kujitoa kwa huyu mtu ni hafifu. Nikaogopa neno moja nilisoma, nitakwambia ukasome mwenyewe Malaki 1:8, ambapo ilikuwa inauliza unaweza kumtolea kutoa sadaka iliyo kipofu. Unaruhusiwa kutoa mnyama aliye mlemavu. Na kama basi ni hivyo, kama ile sadaka unatoa, mpelekee gavana wako. Chukua hiyo ng'ombe iliyo kipofu upeleke gavana kama zawadi, uone kama hata kufukuza nayo. Si atasema unaleta mkosi mbaya. Halo? Sasa watu wamekaa serious. Unajua mimi hata sitishi wangu ina seriousness. Sasa nikisema Bwana Yesu asifiwe, uniangalie, mimi najua linaingia. Amen. Sasa kuna vitu ambavyo wakati unatoa kwa Mungu unafaa pia kuangalia, is it acceptable? Kwa kadri Mungu ambavyo amenilinda, amenihifadhi. Nashukuru Mungu, tukiwa Katoliki kule tulilelewa, tulikuwa tunaimba wimbo kutoa ni moyo, na ilinisaidia maana kutoa si mfuko wangu, kutoa ni moyo. Ukitoka nyumbani ulikusudia kutoa nini? Maana hufai kuja kupekua upishe noti ya 500 ya 1000 utafute ka 50 ndani ya hizo noti. Sadaka yako unafaa uwe uliamuru kutoka nyumbani, ulipapas na ukaomba Mungu akakusaidia na mkakubaliana na Mungu. Ile ingine sacrificial inaweza kuwa wakati tangazo limepita ukaona ya kwamba sauti ya Mungu imekunenea ukaamua niongeze hii.
Lakini si unakuja wakati mtangazaji amesema zaidi hapa ndo unafikiria nitoe kiasi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anastahili heshima katika matoleo yetu na katika mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6 ya dalili ya uvuguvugu ni neno la Mungu halina dhamana tena. Zamani ulihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako. Hata tukiwa tunaomba, tulikuwa tunafundishwa ukiwa unaomba uquote scripture, uquote maandiko, mkumbushe Mungu ahadi zake kama vile zimeandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii kilichojaa ndani ya moyo, maandiko hatusomi. Ndio nimesema tumebaki na ile naitanga memory card. Nakumbuka nikiwaambia mimi nilishikanga memory verse moja nikiwa Sunday school, na hata sieti memory verse ya leo. Tukifundishwa tukiona zile sinema za Yesu, tulifundishwa Luke 2 chapter 2, Luke 2:52, na nilifundishwa na lugha ya Kikuyu, na nakwambia hata nikijaribu na Kizungu haiendangi. Mimi mpaka niseme na Kikuyu kwanza, alafu ni translate na Kiswahili ndo iingie vizuri, maana nilishika hivyo. Na ndo nadhamini na naambia walimu tuendelee kuwafundisha watoto memory verse bila kuchoka, maana kama mimi hiyo moja haijawahi toka, hata hiyo yenye unafundisha mtoto haitatoka. Sasa unaandika hizi notes ambazo umeandika leo, nikuulize, Jumapili vile tulifundishwa, ulienda ukasoma? Ama ile handbag tulikuja nayo kanisani tukaiacha nyumbani, tukaenda Monday job, ni mpaka leo ndo una turn page. Nani anakumbuka Sunday tulihubiriwa nini? Ona watu wanageuza page. Jumapili tulihubiriwa nini? Naona tu watu hapa mbele wanajaribu jaribu. Watu wa pale nyuma, Jumapili tulihubiriwa nini? Nasikiza na? Nikisema hapo nyuma ni nyuma ya huyu kijana amesimama media. Watu wa hapo nyuma. Jumapili tulihubiriwa nini? Sitaki kutaja mtu nisikuaibishe, lakini najaribu kusema nini? Kanisa lililo vuguvugu ama Mkristo aliye vuguvugu, lile neno likishahubiriwa, tukitoka pale nje ni kama hiyo chip ama hiyo chapter imefungwa. Kinachohitajika ni nini? Tusome mara kwa mara, tujikumbushe. Usiandike kitabu ukajaza ukaeka kwa library ukachukua kingine. Ni vizuri kwenda kusoma na pia kulitendea kazi. Simu inachukua muda wetu mwingi kuliko maombi. Na mimi nilikuja kuelewa na nikasema kama kuna kitu sitaki katika maisha yangu, ninafikanga niweke mahali. Ndio maana hata ukinipigia nitakuta missed calls. Kwa sababu nimeelewa. Mwanangu siku moja akaniambia, "Mam, nitafuta Facebook kwa simu yangu." Nipita wakati huo alikuwa hajaoa, na akafuta Facebook kwa simu yake. Na saa hizi nilimuelewa kwa sababu wewe unaingia kuona ujumbe wa mahubiri, inakuletea vitu, hadithi zingine zinatungwa saa hizi na AI, chapter after chapter, series after series, haupati muda wa kusoma neno. Nimedanganya? Wengine wetu hapa unaweza lala saa 9 ukiwa kwa TikTok, lakini jaribu ushike Biblia hata saa 2 haikupati macho. Geukia jirani yako umuulize, ni wewe? Yaani TikTok haulali, ukiingia WhatsApp haulali, ukiingia Facebook haulali, Biblia. Na ndio maana nasema naomba tusisome Biblia za simu. Wewe tafuta Biblia, kama umeamua kusoma Biblia usome Biblia ya kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizi mitandao zimeamulia kufanya watu vuguvugu, na hata si vuguvugu, baridi kabisa. Leo hii nikikusimamisha nikwambie njoo tutamatishie kwa maombi, unatokwa na jasho, maana hata wewe kitu cha mwisho uliangalia kwa simu yako kalikuwa ni kale ka movie sijui kanani na nani na nani. Na saa hizi social media ina stories za kutosha. Kwa hivyo tukae tukijua ya kwamba tunahitaji uwepo wa Mungu zaidi kuliko kutumia hizi mitandao. Ni mizuri. The only thing unaweza tumia hii simu, weka nyimbo, yeke huko ikuimbie, ikusaidie kuabudu. Lakini kwa kuingia kufanya hivi utakuta 1 hour, 2 hours, 3 hours. Hata ukijiuliza 3 hours nimefanya nini? Unajua mimi huwa nafundisha watu, watoto, jifundishe kuaccount siku yako. Angalia siku tangu asubuhi ilipoanza mpaka jioni. Jitafakari, jipime, ni nini nimefanya? Ni nini nimefanya cha maana? Nikianza na ni sawa, nilianza na maombi, baada ya kuomba asubuhi nimepata muda mwingine na Mungu.
Sasa ukikuta siku yako hakuna kitu cha maana kingine ulifanya, mimi nitaanza na maombi, nitaenda kazini, nitamaliza kazi, kuna ile time sina wagonjwa, nitapiga umbea kidogo, nitajulia watu hali, nitapata updates za where I work from. Wewe ukishinda pale kazini kwako, maana mimi nimesema ya kwangu, what do you do? Ikifika jioni, jipatia silent moment. Bwana Yesu asifiwe. Weka simu chini, jipe silent moment, jitafakari, nimefanya nini siku hii? Na ukiona hukusoma neno la Mungu, chukua Biblia usome siku ikamilike. Namba 7 ya uvuguvugu ni kanisa linakuwa kawaida. Umezoea kanisa ni kawaida tu, nije kanisa nisije kanisa hainijalishi. Mtu anaanza kuona ibada ni za kawaida. Madhabahu anasema siku hizi hakuna moto, leo praise hata hawakukuwa wanashusha roho. Sasa sijui walikuwa wanashusha roho waingie ndani yako, ama ni wewe ulikuja na baridi yako na kuni zako zikiwa na maji ukapatia yule mhudumu kipindi kigumu. Unasema leo hakukuwa na uwepo wa Mungu. Wapi? Ni kuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ni kuzoea watumishi wa Mungu. Umezoea mchungaji, hata unaweza predict Pastor Samora atakuja na part 2 ya ule ujumbe alibakisha ile Jumapili nyingine. Yaani unakaanga na matarajio ya kwamba leo atatuambia hii, kesho atatuambia hii, umeweka hapo. Alafu uwepo wa Mungu umeufanya wa kawaida. Ndio maana utapigiwa simu ukiwa umezama kwa maombi na utoke nje ukapokee simu. Yaani wewe umekuja kuongea na Mungu kabisa, alafu simu imeita, umechungulia, umeona ni yule customer wako wa kilo 10. Unatoka kanisa mbio kama umefukuzwa, unaenda kuuza kilo 10. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa wakati umetenga ni wa Mungu, wewe weka kale kandege. Kuna mtu nilitafuta nikampigia mpendo wake nikamuuliza, mbona simpati mama kwa simu? Ah, mama akienda anaekanga kandege kwa simu hapatikani. Hata wewe jifunze kuweka kale kandege. Ukija maombi weka kandege. Bwana Yesu asifiwe. Weka ile simu ya kwamba huu ni muda wako una Mungu. Simu yangu huwa nasema siwezi zima, lakini sipokei zote kwa sababu katika kazi ambayo ninayofanya kuna emergencies. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaiangalia mara ya kwanza, ya pili. Nikiona sitashika na nikishika hii labda nipigiwe mara tatu, na hiyo ni simu ya kazi inapiga, hapo ndo nitatoka. Lakini hivi wewe ni simu yako tu, umeacha mtu jirani ya kuangalilie, mteja amebagei na punguziwe shilingi 10. Umeacha kuomba, umeenda kumwambia jirani, mpunguzie na 5, ama ngoja nije mwenyewe. Maombi hukukamilisha, ulitoka katikati ya ibada. Umefanya kanisa likawa la kawaida. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na pia roho ya mazoea huwa inaua heshima. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea mtumishi wa Mungu, huoni neema aliyobeba watumishi wa Mungu, si mtumishi, watumishi. Hauelewi neema ambayo huyo mtumishi amebeba. Unamchukulia tu ni mtu wako wa kawaida, kiongozi wako wa department. Hauelewi ana neema Mungu amempatia tofauti na kile wewe uko nacho. Huwezi kupokea kutoka kwake hata wakati wowote. Lazima uweze kutofautisha neema ya wale watu Mungu ameweka ndani yako. Ya 8 ni dhambi. Dhambi haiumizi tena. Hiyo ni dalili ya uvuguvugu. Mi naona muda umeenda na nilikuwa nimesema nahubiri kidogo. Dhambi haiumizi tena. Uvuguvugu hufanya mtu akae katika vizuri wakati ana dhambi. Like kuna msemo wa Kristo anapenda kutumia ati Mungu ni wa rehema na neema, ataturehemu. Kwa hivyo unaendelea na usinzi ukijua kwamba Mungu atakurehemu. Unaendelea na uongo alafu utakuja kuomba toba. Unaendelea na umbea utakuja kuomba toba. Unakaa kwenye kiburi cha kwamba mimi nilisema. Yaani kuna vitu ambavyo umejiwekea na si za kimsingi ya Mungu, lakini you cannot bend kwa sababu uko na kiburi fulani. Wewe unajua ya kwamba unahitajika mahali hapa wakati huu, lakini umejiandikia mimi nitakuja ile time. Na ndio hiyo inatusababisha hata kanisa unakuja saa 5. Umeandika ukiamka lazima ufue, upige deki, upike lunch, alafu ndo ufunge milango ukuje kanisa hata kama itakufikisha saa 6. Hiyo ni kiburi. Mungu atusaidie ya kwamba tutajifundisha kuacha shughuli zetu zote Tuweze kumtafuta Mungu na tutakataa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana dhambi inapoendelea inafanya moyo wako unakuwa mgumu. Ni jambo ambalo unalifanya mpaka ulisahau ni dhambi, mpaka unaweza fanya hata mbele ya watu. Ulizoea kuwa na hasira, alafu unasema unajua mimi nakuanga na hasira, unajua mimi napandangwa na hasira. Unafaa kuelewa hasira si sehemu ya Mkristo ambaye ako moto ndani ya Yesu. Unafaa kuelewa hili ni jambo libaya ambalo unafaa kulikemea. Tulifundishwa bweha wadogo wadogo, umbea. Uko hapa tu, kazi yako ni kusema watoto wa wenyewe, kazi yako ni kusema kuhusu watu, kazi yako ni kusema mambo mengi. Tunaambia Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tusizoee dhambi na dhambi, because kuna kitu ambacho ukiwa umeokoka na unampenda Mungu, kuna kuanga na dhamira ambayo inakuhukumu. Wakati umejiweka katika laini sawa ya Mungu, kuna kitendo utafanya, hata kuna vile utakavyokemea jirani yako ama ukemee mtoto, sauti ikuongeleshe, ikuambie hivyo ulivyofanya si vizuri. Alafu kiburi kinakufanya hata huwezi kuomba msamaha. Kuna wakati Roho wa Mungu hata kuna mzazi niliambia naomba uombe mtoto wako msamaha. Akaniambia nilimzaa nimuombe msamaha nini? Katoto ni kadogo, kamekushtaki, ulikosea. Jamani, si umuombe msamaha ndo aone Yesu ndani yako. Lakini kiburi kinafanya mzazi aseme hawezi omba mtoto msamaha. Na ukisikia yale mambo mtoto anashtaki, watoto wa leo si kama wakati wa watoto wewe ukiwa mtoto. Watoto wa leo wanakushtakia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaanga hapo hukuli na watoto wako mkipiga story, hutawahi jua vile wanakufikirianga. Utakuta wamebeba. Kuna siku moja tuliketi kuuliza watoto waseme ni kitu gani kishawahi muumiza ndani ya moyo. Na nikashtuka sana, mtoto wangu mmoja akasema ati kuna siku nilimkemea na ukali na nikamwambia maneno ambayo mpaka leo hawezi kusahau. Mimi nilimuomba msamaha, lakini kakaa nikajiuliza, hivi haka katoto kanaelewa vile nilikuwa nimekasirika hiyo siku? Lakini unaona yeye ameniletea lile lake, na ndio nimsaidie apone, lazima pia nimuombe msamaha na niweze pia kujirekebisha, si ndio? Sasa wewe hapo ulipo unakuwa na uongo mwingi, una kiburi, hata msamaha huombi, unakaa na kutosamehea, ulikosewa basi. Kuna rafiki yangu mmoja aliandika kwa status yake, leo ulienda kanisa ama uko na church hurt? Church hurt ni kujeruhiwa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta huji kanisani kwa sababu ulijeruhika. Ulipokuwa unakohoa hatukukuja kukuona na tulitangaziwa. Ulipokuwa umepitia mashida hatukufika kwako na tulitangaziwa. Ulipojifungua mtoto wako wa 4 haukuona mshirika mpaka ukaleta dedication. Ulijeruhiwa na washirika. Hiyo inaitwa church hurt. Hiyo haiwezi kukufanya ukose kukuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo sio kile kinachokuleta kanisa. Na hizo nimewapa point 8. Ni nini kinachosababisha watu wakue kanisa liwe vuguvugu? Niende kwa haraka ndo niwape hatari. Mojawapo ni kupenda dunia. Sitairudia sana kwa sababu nishasema tunapenda dunia, tunakimbizana na mambo ya dunia. Yaani hapa ni competition ya kuishi hapa duniani. Juzi niliangalia mazishi, nikasikitika na pesa zote ambazo umetafuta duniani na zile utaacha kwa account. Imagine mazishi yako bado tutachangisha. Hakuna mtu alikufa tukaambiwa kwa akaunti yake kuna milioni 5 tusifanye michango. Yaani unakufa, tunaingizwa WhatsApp group, tunakuchangia, wanakuamulia suti, na hata wakimaliza ile pesa si lazima wapee jamii yako. Nani alikwambia huyo treasurer wa WhatsApp group yako atakuwa mwaminifu? Anaweza amua nitawapatia 5,000 na niwaambie pesa zilitumika na maua. By the way, ile maua inakuanga pesa mingi, haujawahi jua. Na nikikwambia hili jeneza ni 80,000, utakaa na wapi? Sasa nikawa nasema ndio maana Mungu anahuzunika vile sisi tunapenda dunia, tunakimbizana na mambo, lakini tunasahau kwamba baada ya kuondoka hapa duniani, huko tuendako hatuendi nazo. Na utakaoachia, mimi nacheka kwa sababu huko Kikuyu land waliamua, waliacha kutafuta utajiri. Kisa na maana, umejenga magorofa, unatafutia watoto pesa, alafu wanakuombea ufe haraka. Aka kamzae akaendi. Wanakupangia njama hata wakuue warithi mali. Walifika mahali saizi washosho, unawakuta White Sands, pesa zao wamejiunga hao wazee matajiri, wanakula pesa zao kabla waondoke duniani.
Watuachie hawa watoto vitu. Kwa sababu gani? Watu wamejawa na udunia, lakini wewe kama Mkristo jitoe kwa Mungu, tolea Mungu pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili inayosababisha uvuguvugu ni dhambi na kucompromise. Tunasema compromising ni wakati tumeweka kitu kinakaa kama si dhambi. Si ni sawa? Yaani ninajua hapa mimi nina mume wa mtu na ananisaidianga na kulipa rent, ananisaidia na ama mimi niko na mke wa mtu ama niko na kasichana hakajaolewa na kasaidia nako kananisaidia. Umecompromise na hiyo dhambi na unakaa na ukawaida nayo. Na nimekuambia haikuzuii ukisimama hapa ati kuhubiri, haikuzuii ukisimama hapa roho ati uimbe vizuri, wala haikuzuii. Lakini Mungu akiwa juu anatazama, anaona hapa kulipoa kitambo. Ingine ni kiburi cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha kiroho, unakuta kanisa la Laodicea lilijiona kama liko na kila kitu. Wao waliona wako na pesa, na nimekuambia huo mji ulikuwa tajiri. Sasa unakuta wanasema mimi ni tajiri, sihitaji vitu vingi. So unakuta niko on and off, naweza kuja, naweza kosa kuja, na mnataka nikae hapa nikose kula vizuri. Unakuta walikuwa wamepoteza Yesu ndani yao. Ukiendelea na kiburi, Yesu polepole anapungua. Sisi tunasema Yesu aongezeke ndani yetu. Ya nne ni kukosa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuwa na haya mambo yote, huwa tunamzima Roho Mtakatifu. Tunajua Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu, ni mpole. Na wakati Roho Mtakatifu anaondoka, hasemi anaondoka. Ukitenda dhambi, Roho akikwazika, Roho Mtakatifu akikwazika, anaondoka. Ndio unakuta mimi ni mwimbaji lakini naimba tu hapa, ile kushusha nguvu za Mungu ninapoleta ibada ya kuabudu hapa, utakuta yani hiyo ni kavu. Hata we mwenyewe unajuanga leo nimefanya lakini ni dry. Hata unaenda, kuna siku nilikuwa naomba mpaka naambia mume wangu, mimi mbona naona kama Mungu anisikii, mbona naona kama nimeomba maombi dry. Nimekuja nimepiga wanawa yangu, nikitoka hapo nasikia yani nimekauka, ni kama mbingu imefunga. Nikawa najiambia lakini niko heri ninahisi hivyo kuliko yule hata hajui vinaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kuzidi kuomba ndio Mungu aweze kukusaidia. Tunaambiwa kwamba tusimkwaze, we should not quench the spirit. Tunapokosa maombi, tunapokosa kumtii, Roho Mtakatifu huwa anazima ndani yetu. Unakuta sasa ulikuwa hata kama wewe unajipima katika, maana huwa anasema kazini huwa tunafanya kitu inaitwa self evaluation. Unafaa ujipime hata katika biashara yako. Tangu Januari tuko mwezi wa 5 tunaelekea wa 6. Tunasema kuhusu season of manifestation. Ndio ufikishe hapa manifestation katika kiroho chako. Ni nini kimeongezeka? Umekuwa kiwango gani? Kile kitu kilikukwaza Januari bado kinakukwaza Mei. Yale mambo yalikuzuia kufanya kazi ya Mungu. Ulikuja kuosha kanisa, ukapangapangwa, ukakwazwa, ukakasirika, ukaenda kimoja. Are you growing? Unazidi kukua. Sasa ujumbe wangu ulikuwa ni hatari za kuwa uvuguvugu. Hayo yote nimekupa tu, lakini ujumbe ulikuwa hatari za kuwa vuguvugu. Mojawapo ni kwamba Yesu huchukia dhambi, hachukii dhambi peke yake, anachukia dhambi na anachukia uvuguvugu. Neno lake limesema nitatapika nikutoe kinywani. Hii inaonyesha Mungu hapendezwi na maisha ya uvuguvugu. Ni uchague utakaa moto ndani ya Yesu ama ukiwa baridi basi ukae ukijua utatemwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ni kwamba hatari nyingine, naenda kwa haraka kwa sababu naona muda umeisha na watu wengine washahisi njaa. Hatari nyingine ni kwamba uvuguvugu huwa unafungua mlango wa kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa vuguvugu utakufa kiroho tu na utakufa haraka. Kwa sababu kitabu cha Yakobo 1:15 inasema dhambi ikikomaa huzaa mauti. Wakati dhambi imefanyika kwa muda mrefu, kumbe dhambi hukomaa kama vile matunda, miti, watoto hukua wanakomaa, hata dhambi ukiendeleza itakomaa, na inapokomaa huleta nini? Huleta mauti. Na mtu huanza polepole, unakuta anaondoka kwa Mungu. Ndio maana unapata kuna mtu alikuwa kanisani miaka ya nyuma, Lakini polepole akaingiza uvuguvugu na hatimaye hata hayuko kanisani. Kwa sababu gani? Ile dhambi ilisababisha moto ama kifo katika maisha yake ya kiroho. Nyingine ni ukiwa Mkristo vuguvugu unakuwa kizuizi kwa wengine ama unakatisha wengine tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo vuguvugu hatari yake katika kanisa ni kukatisha wengine tamaa. Na hili ni vipi? Kuna Mkristo ambaye kwa sababu ana bidii yake, kuna mtu alikuja kanisani kwa sababu alikuta Mama Kimotho yuko kanisani. Na anapomtazama Mama Kimotho na anasikia ushuhuda wake, inamtia moyo kuendelea kuja kanisani na kuendelea kutumikia Yesu mbali na changamoto unazopata katika maisha. Huyu Mkristo, neno la Mungu katika Mathayo 5:16 inatuambia kwamba sisi ni nuru na nuru yetu iangaze juu ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ile taa imemulika, ni nuru ambayo inayoangaza. Wewe kama Mkristo ni nuru ambayo imeangaza pale kwa neighborhood yako, pale kwa plot yako, pale kwa ile kazi unayofanya, kwa ile jamii uliooa, kwa ile jamii ulioolewa, kwa wale watu unaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako yeye ni nuru. Sasa nikisema ya kwamba uvuguvugu unakatisha tamaa, kuna mtu ameishi kutazama Violet kwa mfano, na anaona kadri Violet amemshikilia Yesu, hata mimi sina sababu ya kumwacha Yesu. Wakati Violet atakuwa vuguvugu na atelekeze kazi ya Mungu, ni mfano tu, huyo Mkristo pia atakata tamaa pamoja na huyo. Ndio maana jiambie leo hii ukichoka kufanya kazi ya Mungu, ujue kuna wengine 10 wanachoka na wewe. Wanapokutazama wanaona bado uko Mama Wairimu, hata wao wanashikilia Yesu. Wakiona bado nikiangalia hivi Mama Kimotho bado anatumika, Mama Jambi bado na uzee wake anajipambana, hata yeye anashikilia Mungu. Wanapokuja ibada, kuna hawa ambao wameokoka, kuna wale wametufuata baadaye, anakuja ana realize, ala, kumbe hata hii maombi tunatangaziwangwa na kiongozi aliyetangaza hata hakuja hiyo maombi ya Jumatatu. Umesimama umetangaza tuna maombi ya Jumatatu, tuna maombi ya Ijumaa, na wewe kiongozi hukuja. Anapokuja umemkatisha tamaa, maana yeye alikuja akijua vile uliotoa lile tangazo hata wewe ni mtiifu. Kufika, ala, kumbe hata huyu kiongozi hakujangi. Kumbe hii maombi hata si kila mtu anakuja. Haya, tumeambiwa tunafunga Ijumaa na kuomba. Ndio huyo mmeenda kwa hafla fulani. Sahani za pilau na madio zimepita, umepokea ukiwa wa kwanza. Mkristo mwingine akiwa pale nyuma anasema, "Gai, si yule ni mama mchungaji na leo ni Ijumaa." Namkatisha huyo mtu tamaa. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa amekosa kunywa chai yake asubuhi akijua leo tunaomba, lakini alijua tutakutana kwa harusi ama msiba fulani. Alafu mimi nimekula wa kwanza. Uvuguvugu wangu unamkatisha mwenzangu tamaa. Ambia jirani yako ya kwamba ukae ukijua nikikuona kanisani natiika moyo. Wewe. Kwa hivyo wakati hakuoni kanisani atavunjika moyo. Sasa usikatishe wenzako tamaa. Wanapokuona wewe kijana umesimama unamngojea Bwana, hujamwacha Yesu, kando na vile maybe wamesikia hadithi mingi zimekupiga kimaisha, lakini bado unamshikilia Yesu. Wanajua kwamba huyu Yesu ni wa kungojewa na kushikiliwa. Jambo la kutia moyo ni kwamba Mungu bado analipenda kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo moyo wa Mungu ulipo. Mungu anaposema haya mambo ni kwa sababu anapenda kanisa lake, anataka tumrudie. Hataki uvuguvugu kwa sababu wewe utajidanganya uko sawa, lakini utatemwa kutokana na kinywa cha Mungu. Yesu akikutema nje ndo utakuta mambo inakuendea fogodhari. Wacha mimi nitumie ile jina najua vizuri. Yaani wakati mambo hayaendi vizuri, unakuta tu nafanya hili hayaendi, nafanya hili hayaendi, nafanya hili, najaribu hii, mpaka unaanza kushindwa, kwani Mungu uko wapi? Kumbe ni wewe umekaa pabaya, umekaa katikati, uko hapa ya kwamba unaweza anguka hivi ama uanguke hivi. Sasa amua ya kwamba mimi moto wangu ndani utaweza kuwaka na sitakaa vuguvugu. Na suluhisho la kutokaa vuguvugu ni nini? Zile dalili zote ambazo nimekutajia. Suluhisho moja kwanza ni kutubu, kumwambia Mungu tunaomba rehema zako.
Mungu anisamehe pale ambapo mimi nimekuwa vuguvugu. Kwanza hili la kuwa kwamba uvuguvugu wangu nakatisha mwingine tamaa ilinitishia. Wewe ulihubiria mtu akaokoka, ukamwambia akuje maombi Jumatatu, akaja Jumatatu akakukosa, akaja Alhamisi akakukosa, akakuja Ijumaa akakukosa, anakuona Jumapili. Hata yeye anakuja mshirika wa kila Jumapili, kila Jumapili. Lakini wakati nitakwambia tukutane kanisani, alafu Monday ukija niko, Tuesday ukija niko, hata wewe si unatiika moyo. Sasa usiwe kikwazo kwa mwingine. Suluhisho nyingine nimesema ni kutubu, na tunapotubu Mungu amepanga uvuvio kwa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Niturudi kwa toba, tumwambie Mungu ya kwamba atusaidie. Nyingine ambayo tunaweza kufanya ni kurudisha madhabahu ya maombi. Tuhakikishe ya kwamba tulifundishwa hapa prayer, turudishe madhabahu ya maombi. Make it your point kupatikana kwa maombi. Sijasema ya kwamba huombi, kuomba kila mtu anaomba, lakini kuna mikutano tunapanga kwa pamoja. Jitahidi, patikana, njoo tuombe. Maana yule anasimama hapa kuna points anatupatia. Kuna ile personal prayer life yako umejiandikia, nitaamka saa 10, uamke uombe, ni vyema. Kila mtu tulisema kwa nyumba yetu tufanye mahali an altar of God, ya kwamba unajua hapa kuna tumeinua madhabahu ya Jehova kwa nyumba yetu, tukimuita Mungu anasikia. Nyingine ni kuwasha moto tena kwa kuhakikisha ya kwamba tuna bidii, tunafanya bidii na kazi za Mungu, tutajitolea pasipo kusukumwa. Ingine ni ushirika na umoja, ya kwamba hatutaacha kukusanyika, hatutachoka. Nimekuambia kwamba unatia mwingine moyo unapopatikana. Nikija nikose fulani hivi najiuliza sasa mbona hawaji, na tuna kila mara tunaambiwa tuje. Ndio maana tukija wachache tunawaambia na mkutano ujao wewe ambao umekuja leo usikose. Ndio at least tutiane moyo, tunajua hata kama tunakuanga wafuasi wa Yesu 12 lakini hatukosangi sisi sote, si ni sawa? Alafu kumtumikia Mungu kwa bidii na kwa uaminifu. Tunapofanya hivi tutamuona Mungu, maana Mungu anataka kuleta uvuvio katika kanisa na anataka kuleta nafsi yake karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jitafakari, jiangalie, jitafute, jiangalie. Mimi tayari nilipokuwa napewa hili neno niliangalia nikaona kweli kuna mahali nina uvuguvugu fulani, na nikashtuka nikatubia ya kwamba Mungu nisaidie nisitemwe nje. Na ni struggles, najua ya kwamba zingine ni ming'ang'ano. Kushinda simu si rahisi. Si rahisi eti useme ya kwamba mimi nikishika simu haininasi. We, inakunasa, ni wewe ujue umenaswa ndo uondokee. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu anataka kuleta breakthrough katika maisha yako. Lazima tuamke kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa kuna vitu nasema ni kama vile wanawakoma. They had to make a point of kusimama na kuanza kutembea. Kuna vitu zingine usipofanya bidii, inaposemekana ni bidii, it is not automatic. Si ka button katapresiwa uanze kuomba kama machine, si ndio? Ni bidii. Na uelewe ya kwamba Mungu hajatuletea ujumbe huu kwa ajili ya kutuhukumu. Ametuletea ujumbe huu kwa sababu anatamani kutuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Na anatamani ya kwamba mwaka ukifika mwisho, amesema ni mwaka wa udhihirisho. Mimi theme ya kila mwaka huwa naiangalia na umakini na najaribu kuangalia hizi vitu zilisemwa kweli Mungu zitatimia kwa maisha yangu, ama zile vitu pia ninaombea kama zinakuja kutimia. So turudie njia za Mungu, turudie maombi, turudie neno la Mungu, tuwe na njaa ya neno la Mungu na kiu pia, na tujitoe. Na wale ambao hatuko kwa huduma yoyote, mimi naamini tukikuja watu 20 kuosha hili kanisa 30 minutes hata ni mingi. Tukikuja tuseme tunakuja watu 50 kufieka, angalia kanisa. Juzi nikafuatwa na mtu mmoja nikaambiwa, si utoe kibarua basi tutolewe hii manyasi huku nyuma. Nikakaa nikajiuliza, niliwahi toa vibarua si mara moja ama mbili, lakini kwa nini? Kwa nini watu wameenda wapi na tuko na nguvu zetu? Tuje tufanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama basi hupatikani, hata mimi nimekupa point, tafuta kibarua wako mlipe, mwambie aje afanye kwa niaba yako, na Mungu atakubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili pia niwatie moyo ya kwamba kuna watu kwenye Biblia ambao Mungu aliwasaidia. Daudi alikuwa na kiu na njaa ya Mungu. Katika kitabu chake hapo hivyo katika Psalms 42:1 alikuwa anasema kama ayala Anavyotamani maji ya kunywa, alikuwa anatamani uwepo wa Mungu. Ifike mahali hata mimi nikuwe nina kiu na njaa ya neno ya Mungu, ya kwamba naweza tenga muda nikaja personal time, ile time ya kwamba itafika 5:30, 4:30 saa ngapi nifike kanisani. Na wengine ni Yeremia pia alikuwa anasema ya kwamba moyo wangu umekuwa kama moto, yaani anatamani uwepo wa Mungu ndani ya moyo wake mpaka anasikia kama moto. Na kanisa la kwanza walipokuwa wamekusanyika wote pamoja, ni nini kilifanyika katika kitabu cha Matendo ya Mitume? Wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Ukienda kuomba huko mwenyewe, na sisi tunaomba hapa, Roho wa Mungu Mtakatifu akitushukia, wewe atakushukia ukiwa sokoni umefunga kibanda uombee hapo. Kwa hivyo kitu ninasema ni kwamba katika Ufunuo wa Yohana ninapotamatisha ni kwamba Yesu anasema nimesimama mlangoni na bisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesimama mlangoni mwako, mlangoni mwa moyo wako anabisha. Na nikawa naona picha nyingine ilikuwa imechorwa, huo mlango hauna ile knob ama kitu cha kufungua. Sijui kama una picha ya mlango ambao hauna kitu chenye mtu anaweza kufungua akiwa nje. Ni wewe uko ndani umfungulie. Huo ndo moyo wako. Moyo wako Yesu akiwa nje hauna kitu chenye anaweza kushika ajifungulie. Ni wewe uamue kufungua. Kumaanisha aje? It is an action, ni jukumu lako. Tusimame kwa miguu yetu tunaporudia Mungu na kutubu. Mimi naamini ya kwamba hili neno limenihudumia mimi kwa sababu Mungu alinena na mimi, na nilipokuwa natamani nipate ujumbe wa kutia watu moyo, Mungu hakunipa huo ujumbe. Jitazame, jitafakari, funga macho yako tu, mwambie Mungu, ninajua unaweza kupiga hatua zako, ulikosea wapi, uvuguvugu uliingilia wapi katika maisha yako. Na kwa yule ambaye ananitazama kwenye mtandao, mwambie Mungu ya kwamba akakusamehe, akusaidie na utubu mbele za Mungu wa kwamba yale ambao mambo pale umepoa kwenye maombi, umeondokea njia za Mungu, Mungu atakusaidia. Tunapoendelea kuliita jina la Mungu.
Endelea kuinua sauti yako, mwambie Mungu nisaidie. Tumeambiwa njia moja, suluhisho la uvuguvugu ni kutubu mbele za Mungu. Naomba uinue sauti yako, mwambie Bwana, naomba unitakase na unisamehe pale ambapo nimepoteza mwelekeo, pale ambapo nimelegea katika maeneo ya kukupenda, katika maeneo ya kukutafuta. Mwambie Bwana, naomba rehema siku ya leo, naomba unisamehe, naomba unyoshe mkono wako tena kunisaidia na kunitia nguvu. Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nakuhitaji. Mwambie Bwana, nirudishie tena furaha ya wokovu, nipatie nguvu tena ndani ya moyo wangu, nisaidie tena nikutafute, nikupende, nijitoe tena zaidi na zaidi na zaidi. Mwambie Mungu nisaidie, siwezi bila wewe Baba. Tazama Bwana, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umezungumza nasi, ya kwamba Bwana wewe umesema unatamani tuwe moto, maana tukiwa vuguvugu utatutema. Na Bwana tunaomba rehema leo, tusamehe, tutakase kwa uvuguvugu wetu katika kutojitoa kwetu, tunaomba uturehemu. Na Bwana mchana wa leo Bwana tupatie nafasi tena ya kupatikana katika uwepo wako, tupatie Bwana kukutamani, kukupenda tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tunakuhitaji sisi kama kanisa, katuvuvie tena eneo la maombi, katuvuvie tena eneo la kukutafuta wewe, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunaomba uvuvio wako, achilia uvuvio wako katika maisha yetu tena, katika neno lako, katika eneo la maombi tusaidie, tuongoze katika kusudi na mapenzi yako Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote, kwa maana umekuwa mwema. Inua mikono yako mbele za Bwana. Asante Yesu. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana, moyo Wangu wazi. Inua mikono yako mbele za Bwana. Moyo wangu wazi. Tuimbe sote. Moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi. Mwambie niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi. Baba, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umenena nasi mchana wa leo, ya kwamba Bwana unatamani tukawe moto kwa ajili yako. Tusamehe, maana mara nyingi tumekuwa vuguvugu, mara nyingi hatujajitoa kwako wewe Mungu. Tumeshikwa na vitu vingine ambavyo vimechukua our attention from you. Lakini leo tunaomba utusamehe tena, tunaomba uturehemu, na ndiposa tumekuja miguuni mwako tena, mioyo yetu ikiwa iko wazi. Bwana, tunajisalimisha kwako, tunaomba rehema, tunaomba rehema kama kanisa, tusamehe. Tusamehe pale ambapo tumejichanganya, pale ambapo tumekubaliana na udunia na vitu visivyokupendeza. Tusamehe dhambi ambazo tumefanya pasipo kuhukumika mioyoni mwetu. Tunaomba uturehemu na utupatie nafasi nyingine tena Bwana, ya kwamba tutatembea na wewe, tutatembea katika neno lako, tutatembea katika kumaanisha, tutavuviwa tena katika maisha yetu, ya kwamba upendo ule wa kwanza utaturudia. E Bwana, Tuvuvie katika eneo la neno, tuvuvie katika eneo la maombi, tuvuvie katika eneo la kututumikia wewe. Bwana, tusaidie tena, tuvuvie tena Bwana, usituache. Mkono wako ukaende nasi Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatutie nguvu. Hatuwezi bila wewe Bwana, tunakuhitaji mkono wako juu ya maisha yetu. Tusaidie Bwana, tubariki sote, zidi kututenda mema, endelea kutuongoza Bwana, tuguse kwa njia ambayo si ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ituguse siku ya leo. Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwema mwaminifu, heshima ni kwako. Pokea sifa Bwana na utukufu, kwa jina la Yesu tumeomba. Patie Yesu makofi. Amen. God bless you. Kwa wale walikuwa wanatufuata, neema ya Mungu ikutoshe. Amen. Amen. Pengine we ni mgonjwa, you need God to heal you, just come immediately we pray. Nahisi moyoni mwangu we